Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mapema usiku wa kuamkia leo kulianza kusambaa taarifa ambazo zinasema kwamba kijana mmoja maarufu wa Chadema, mwanaharakati huyu sana sana kwenye mitandao amekuwa akinena mengi sana kuhusiana na serikali, anaitwa Godlisten Malissa, kwamba amevamiwa na watu wanaodaiwa usalama na nini. Kwa hivyo taarifa ambazo zikawa zinasambaa sana na Chadema wakawa wanaikomalia hiyo. Kwa mfano kwenye CHADEMA Diaspora waliweza kutweet kwenye mtandao wa kijamii kwamba breaking news, watu wanaodaiwa ni maafisa wa usalama wa taifa wamemvamia Godlisten Malissa maeneo ya Mbezi Beach. Chochote kitakachotokea juu ya Godlisten wao ndio watakuwa na majibu. Alafu kama wanamtag Zitto Kabwe, Ismail Jussa, Fatuma Karume, God Bless Lema, Chahali, Lazaro Nyalandu, Brand Shaman. Unaona bwana, breaking news, watu wanaodaiwa ni maafisa wa usalama taifa wamevamia Godlisten Malissa maeneo ya Mbezi Beach. Chochote kitakachotokea juu ya Godlisten wao ndio watakuwa na majibu. Sasa baada ya taarifa hiyo kuanza kusambaa kwa kina sana, na mwisho siku kama Gilly Bonny Online TV tukawa tunaendelea kuifuatilia mwisho wake ni nini, tukaja tukagundua kwamba kumbe baadaye Godbless Lema, mbunge huyu wa Arusha mjini ambaye naye ni mwanachadema vile vile waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi, aliweza kutweet na kusema kwamba nimeongea na Godlisten Malissa kuhusu uvamizi uliofanywa na watu wanaoitwa maafisa wa usalama wakiwa na silaha za moto mbalimbali. Nimeweza kupeleka concern hii kwa Waziri Kangi Lugola kama waziri wa mambo ya ndani, ameahidi kufuatilia. Tusilale, uhai wake na ndugu yetu ni uhai wetu. Nimeongea na Godlisten Malissa kuhusu uvamizi uliofanywa na watu wanaoitwa maafisa usalama wakiwa na silaha za moto mbalimbali. Nimeweza kupeleka concern hii kwa Waziri Kangi Lugola kama waziri wa mambo ya ndani, ameahidi kufuatilia. Tusilale, uhai wake na ndugu zake ni uhai wetu. Unaona bwana, Kwa hiyo ikawa kama okay, wengi walikuwa wanavumisha kwamba huyu yuko kwenye hatari na nini na nini. Kwa Lema akasema kwamba ameongea naye, kwa hivyo yuko sehemu salama. Ushanaelewa vizuri. Mwingine aliweza kutweet ni Patrick Ole Sosopi. Huyu kama mnafuatilia siasa ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa, Bavicha. Naye aliweza kutweet kwamba updates kuhusu Malissa, nawasiliana na mtu aliyeko eneo la tukio, mpaka sasa Malissa yuko salama, japo hao watu waliofika kwake kutaka kufanya ukaguzi usiku huu wanaosadikika ni watu wa usalama bado wapo eneo hilo wakiwa na silaha za moto. Updates kuhusu Malissa, nawasiliana na mtu aliyepo eneo la tukio, mpaka sasa Malissa yuko salama, japo hawa watu waliofika kwake kutaka kufanya ukaguzi usiku huu wanasadikika ni watu wa usalama bado wapo eneo hilo wakiwa na silaha za moto. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa ambayo ilikuwa inavuma sana usiku wa kuamkia leo, na kiukweli imekuwa ikisumbua, lakini kama ilivyoonekana hapo kwenye tweet ya Godbless Lema na mwenyekiti huyo wa Bavicha Patrick Ole Sosopi, kama wamekuja kukilia kwamba jamaa yuko salama na nini. Kwa hivyo taarifa zaidi tutaendelea kuipata kadri ambavyo muda unavyosogea, ndugu zangu. Niachie maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Ni taarifa kubwa kabisa ambayo imekuwepo tangu jana na hii leo, na mimi nikaona pia si jambo baya nikakuletea kwako ili uweze kufahamu kitu gani ambacho kimejiri ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ishu ya siku ya wanawake duniani ambayo iliadhimishwa mapema hiyo jana tarehe 8 Machi 2019, na ni siku ambayo wanawake pia hujumuika kwa pamoja kwa ajili ya kusherehekea siku ya kwao hiyo. Na pasina shaka jumbe mbalimbali pia ndugu na jamaa na marafiki mlitumiana, kama ni wewe kijana, mzee na nani na nani ulimtumia mama yako mzazi, au sio? Wakati ambapo wewe ukitumia siku ile ya jana kutuma jumbe nzuri kwa mama, kwa mzazi, mlezi na nani, kule wilayani Geita pale kulizuka kidogo jambo ambalo ni jeshi la polisi wilaya ya Geita kuwazuia wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuadhimisha kitaifa siku ya wanawake duniani katika mkoa wa Geita, na jambo ambalo lilizua kidogo tu vurugu zitokee, tena ni vurugu kubwa pale mkoani Geita. Hiyo ni baada tu ya baadhi ya wakereketwa na viongozi wa umoja wa wanawake wa UWT mkoa wa Geita kuonyeshwa kukerwa na hatua ya wanawake wa Chadema kujumuika pamoja nao kwenye viwanja vya soko jipya kata ya Kalangalala kama walivyoamriwa na jeshi la polisi.
Katazo hilo lilitolewa ilikuwa ni Machi 7 na jeshi la polisi wilayani Geita likiwazuia wanawake wa Chadema kufanya maadhimisho ya siku ya wanawake kitaifa katika mkoa huo kupitia barua yenye kumbukumbu ambazo nitakuletea baadaye na kusainiwa na Ali Kitumbu, mkuu wa polisi wa wilaya. Kutokana na hali hiyo, wanawake na wanachama wa Chadema na viongozi mbalimbali wa kitaifa waliokwisha wasili mkoani humo walilazimika kuungana na wenzao kwenye viwanja hivyo kwa ajili ya kusherehekea siku hiyo, ambapo jambo lililozua minong'ono ya hapa na pale kutokana na baadhi ya wafuasi wa CCM na kulazimu vyombo vya ulinzi na usalama kuwa na wakati mgumu kuwatuliza. Baada ya hali ya utulivu kurejea katika hali yake, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita aliyekuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo alitoa salamu za serikali ya awamu ya 5 na kusema kwamba imejipanga kuondoa changamoto zinazo wakabili wanawake. Lakini naye mbunge wa viti maalum kupitia Chadema Upendo Peneza alieleza namna ambavyo anavyojitahidi kuwawakilisha vyema wanawake akiwa bungeni. Sasa swala hilo limezua kidogo sintofahamu pia, kwa sababu hata kwenye mtandao mbalimbali wa kijamii tumemwona mbunge Halima James Mdee ambaye kimsingi ndiye kiongozi wa baraza la wanawake Chadema, ambaye Bawacha wanaitwa hawa, ambapo naye aliweza kureact kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kutweet kwamba Bawacha Geita baada ya kuzuia, ambaye alitweet kwamba Bawacha Geita baada ya kuzuiliwa na Tanpol, huku wenzao wa CCM wakiwa wameruhusiwa, waliamua kwenda huko huko waliko ma CCM na kuleta shughuli, kuteka shughuli. Najivunia sana hili jeshi. Bawacha Geita baada ya kuzuiliwa na Tanpol huku wenzao wa CCM wakiwa wameruhusiwa, waliamua kwenda huko huko waliko ma CCM na kuteka shughuli. Najivunia sana jeshi hili. Afa akaweka kipande hiki cha video kinachoonekana hapo kiki sambaa. Alafu pia Halima akaona hiyo haitoshi, aliweka pia ile barua ya katazo. Sasa hawa Tanpol kila mmoja ana amri na sheria zake, na kubwa zaidi aonekane mbele ya mkulu kwamba amekandamiza upinzani kwa matumaini ya kuonwa katika ufalme wa mbingu wa mkulu. Heshima ya jeshi letu linatwezwa na watu wasiojua dhamana walizopewa. Hawa Tanpol kila mmoja ana amri na sheria zake, na kubwa zaidi aonekane mbele ya mkulu kwamba amekandamiza upinzani kwa matumaini ya kuonwa katika ufalme wa mbingu na mkulu. Heshima ya jeshi letu linatwezwa na watu wasiojua dhamana walizopewa. Katika barua hiyo ambayo nadhani ni ya katazo, yes, inaonyesha jeshi la polisi, ofisi ya mkuu wa polisi wilaya Geita, hiyo hiyo kumbukumbu namba ndio hiyo, katibu Chadema wilaya, alright, pale Geita. Yahusu taarifa ya kufanya maadhimisho ya wanawake duniani kitaifa mkoa wa Geita. Tafadhali rejea barua yako yenye kumbukumbu namba hizo hizo ya tarehe 4 mwezi wa 3 2019 kuhusu somo tajwa hapo juu. Maadhimisho hayo ya wanawake duniani katika wilaya ya Geita yatafanyika katika eneo la Bugulula kwa upande wa halmashauri ya wilaya, na kwa halmashauri ya mji yatafanyika katika eneo la Soko Jipya. Hivyo wanawake wote wanatakiwa wahudhurie maadhimisho hayo katika maeneo hayo. Kwa barua hii ninawazuia kufanya maadhimisho hayo katika ukumbi wa Moyo wa Huruma, na badala yake wanawake wote waungane na wanawake wenzao katika maeneo hayo yaliyotajwa kiserikali. Hii ni pamoja na kuzuia kufanya matangazo yote yanayohusiana na kufanya maadhimisho hayo kwa itikadi za kisiasa. Nategemea ushirikiano wako. Ali Kitumbu, SSP, mkuu wa polisi wilaya ya Geita, na nakala hiyo imeenda kwa kamanda wa polisi mkoa wa Geita kwa taarifa tafadhali, alafu mkuu wa wilaya ya Geita kwa taarifa tafadhali. Ushanielewa vizuri, Halima ameiweka hiyo. Alafu baadaye akaja akaongeza tweet nyingine, tunaongozwa na watu wenye uwezo finyu mno wa dhamana waliopewa na mipaka ya dhamana hizo kisheria. Vyombo vya moto vinavyowanunulia kwa kodi zetu vinawapa kiburi sana. Wengi wanatumia mabavu na sio akili. Na waza tu sote tukiamua kuendeshana kimabavu, sijui taifa litaelekea wapi. Tunaongozwa na watu wenye uwezo finyu mno wa dhamana walizopewa na mipaka Dhamana hizo za kisheria. Vyombo vya moto tunavyo wanunulia kwa kodi zetu vinawapa kiburi sana. Wengi wanatumia mabavu na sio akili. Nawaza tu sote tukiamua kuendeshana kimabavu, sijui taifa litaelekea wapi. Alafu akaweka taarifa ya ile Sufian Juma, polisi wamekataza ACT Wazalendo kuadhimisha siku ya wanawake Katavi na Chadema Geita, kisa eti haiwezekani wafanye wao wakati serikali nayo inaadhimisha hivyo, waungane na serikali. Tuna serikali ambayo haijiamini, inajishukushuku, inang'ang'aniza ipendwe. Okay, akameweka hiyo, na dhani na Halima Mdee alikuwa ameungana naye mkono kwenye hilo. Alafu Upendo Peneza, huyu ni mbunge wa viti maalum wa Chadema, na miongoni mwa taarifa ambayo alizungumza na kusema zuio la polisi kwenye mkutano wetu lilitoa fursa nyingine pana, tunaendelea. Zuio la polisi kwenye mkutano wetu lilitoa fursa nyingine pana, tunaendelea. Alichokisema ndo hicho hapo.
Lakini namshukuru sana OCD kwa sababu kama si yeye nisingepata fursa ya kuongea na kina mama zangu wa CCM na wa Chadema na wananchi kwa ujumla namna hii. Na niseme tu OCD, Mungu akitubariki akatufikisha tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka ujao, sisi hatutakaa tuandae tena sherehe za kina mama. Tutashirikiana na serikali, tutafika hapa, kwa sababu tumeona ya kwamba tutashirikiana na serikali. Na nilipofika ile asubuhi niliona mavazi ya CCM ni mengi sana hapa. Nikamfuata mwenyekiti wa halmashauri kumuuliza kwamba mwenyekiti wa halmashauri, sisi tumeizuiliwa.
Afa akaongeza video nyingine hiyo hapa, akaandika tarehe 8 mwezi wa 3 2019 wanawake wa Chadema katika mitaa ya Geita baada ya kushiriki maadhimisho ya kiserikali, na akaweka hiyo video hapo. Anaitwa Upendo Peneza, naye ni mbunge wa viti maalum kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Aliweka hiyo taarifa.
Makamanda, kama mnavyoona ni maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Kama mnavyoona basi wanawake wa Chadema wamependeza kweli kweli, ni katika ubora wao, lakini ni katika kujitambua kwao. Hakika wanawake wa Chadema ni wanawake wanaojitambua na wanajielewa kweli kweli. Wamefanya maadhimisho kwa furaha na hakika leo CCM leo imekula kwao kwa kweli. Makamanda people!
Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa yote hii nzima tangu nilivyoanza mpaka kwenye tweet na nini? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.